Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Sasa kuchoshana kwa mtaani.
Wewe usinichanganye. Umesikia?
Kwanza mimi nishakwambia hata
Wewe usinichanganye. Wewe mafuta yangu mimi, wewe umetoka katika mifupa yangu.
kwanza nini kwanza?
Wewe unataka kunitafutia sababu mimi nipotee kimaisha, niende jela, nyumba uze ile wadogo zako wadhulumu, si ndio? Wewe unaweza kupinda mbele yangu mimi wewe?
Kwamba shule yenyewe sitaki bana.
Utaki shughuli unaniambiaje wewe? Wewe unaniambiaje ngeda wewe?
Kama mtaani kama
Wewe
Ngoja kwanza.
hivi kwanza.
Baba yangu, ngoja kwanza. Jamani.
Wewe mtoto unaweza kunijibu ni kama wewe?
Jamani, ngoja kwanza. Kwani
Unakaa unanidhalilisha mtaani kama hivi
Wewe unataka nikakuza, wewe unaweza kunipangia mimi matumizi yako wewe?
mzee haeleweki mzee.
mzee, kwani shida ni nini? Chini mwanao.
Kama hivi mtaani.
Huyu nimempeleka shule form 1 na mtafuta miezi 6 haja kwenda shule.
Kelele.
Na kwenda leo nimembarikiza kwa kumtafuta yeye na mkuta mabondeni anatafuta bange na wenzio huko. Sijui anafanya mambo. Wewe kweli daftari na kwaga hivi?
Jamani.
Sasa tunadhalilishana mtaani kwanza.
Hebu ngoja.
Daftari na kwaga hivi, daftari nitafutia kaandika nini? Kachora nini hapa?
Hii ramani ya Afrika hii.
Kwani jamani, hebu chukua daftari.
Haoni kama ramani ya Afrika.
Ramani ya Afrika. Ngoja mzee. Ngoja hutaki kufanya form 4.
Dingi unazingua dingi, dingi unarusha dingi.
Punguza hasira.
Wewe unasikia mimi dingi.
Baba yangu, poa.
Unanicholesha dingi.
Kwani huyu mtoto alikuwa anasoma shule gani?
Huyu nilimpeleka hapo Kichome, Mungu nipe na mtama mkononi.
Aha, Mungu nipe na mtama mkononi jamani. Umeharibu baba. Umeshinda kumpeleka hapo na Al Hekima Secondary School iko Mikwambe tu hapo jamani.
Wewe bwana wewe, wewe kama mimi na mama yake huyu tumemshindwa, mimi na mama yake huyu tumemshindwa.
Sio kwamba fadha shule yenyewe sitaki bana.
Watamweza huko? Huyu segelea ukuta karuka. Itaweza ule kosi 10?
Fadha tunaambia kwanza.
Ataweza huyu? Wewe kelele wengine wewe.
Kelele mkedele wewe, unaambia na baba yako sio mimi. Pale wanamfundisha mtoto kutoka kwenye ununda kuja kwenye ustaarabu. Kutoka kwenye ukomavu wa akili ndogo kuja na akili kubwa. Pale pia ni boarding, ipo ya boys pale boarding kabisa, Al Hekima boarding. Huyu angesoma na angekuwa mstaarabu, angefundishwa vizuri tu jamani.
Kwa huyu haiwezekani, kwa huyu haiwezekani. Huyu anakwenda Mafia kuvua nini, kwenda kukoa nazi na mjomba wake akajenge baskeli Mafia, tena Mafia yenyewe kichangachui kule ndani ndani kuondoka kai huko. Samaki mbichi wewe.
Utaki kumpeleka? Hapana baba.
Ngedi kelele wewe.
Cha fadha shule yenyewe itaeleweka.
Baba nisikilize. Mtoto huyu hatakiwi kukushinda. Na mzazi utakiwi kumshinda mwanao. Huyu ni wa kwako tu. Atakapokwenda popote anapeperusha alama yako na fesi yako. Mpeleke Al Hekima, hutojuta kabisa. Nina uhakika pale Al Hekima kuna mtoto wa jirani yangu anasoma, alikuwa ni mkorofi kama hivi, mkorofi. Lakini yuko Al Hekima sasa hivi, ni mwaka wa 3, anakaribia kumaliza form 4. Anaswali swala 5.
Nasema hivi, nisikilize kaka, nisikilize.
Anajua Qur'ani. Unataka nini baba?
Kwa heshima yako, kwa nafasi yako, nampa nafasi ya mwisho mimi huyu. Mimi wewe nakupa nafasi ya mwisho.
Sasa kwanza unaliaje kama hivyo kwanza unanicholesha mtaani.
Mimi wewe nakupa nafasi ya mwisho.
Unamtia uchungu kelele.
Na hii ndio nafasi yako, kwa heshima yako mimi napeleka Leka.
Unatandalisha
Mpeleke.
Yaani hujui tu mbona kwenye ndio watu wajue. Huyu mtoto fala sana huyu.
Mama
unanidhalilisha.
sasa
Kwanza mambo gani ya kunidhalilisha kama hivyo?
Tena nyumbani. Mbona kwenye ndio.
mpeleke Al Hekima mzee wangu, hutojuta.
Kwanza unanidhalilisha kama hivyo.
Al-Hikma Boys Secondary School ni shule ya bweni na ni ya wavulana pekee. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa muhula wa mwaka 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Shule ipo Kigamboni Mikwambe. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.